Wakati Lava Lava yuko kimya kipindi fulani, watu walikuwa wanaongea maneno mengi sana kwamba kuna kubaniwa hivi, labda umeachwa pembeni na vitu vingine kama hivyo na Diamond, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye anaachia wasanii wengine watoe ngoma, lakini sio Lava Lava. Ulikuwa kwenye kipindi gani? Kwa sababu na mimi hizo comment pia ukutana nazo sana.
Asikudanganye mtu kakangu. Tukiacha maisha ya muziki tuna maisha mengine ndio nayo ndio maisha magumu sana. Leo hiyo watu wanakuona kwenye TV, wanataka kuona una nyumba nzuri, una maisha mazuri, unaishi vizuri. Ni muda gani unapata kufanya hayo mambo mengine? Kwa ndio hiyo time pia ukipata chance kidogo unaandaa. Kama vile nilikuwa natumia muda kuandaa album yangu, pia nitumie kufanya investment. Unajua kuna maisha baadaye. Kwa hiyo ilikuwa nafanya album ikawa tayari. Ukimya wangu wote unaoniona kuanzia leo mpaka siku nyingine zitakazokuja, ukiwa nimekaa kimya usidoubt na jambo yani. Yes, kwa hiyo hivyo yes.
Gusia pia kuhusiana na project zako mbali na muziki, lakini hukuwahi kuweka wazi tena. Kuna namna zimekwama kidogo?
Hazijakwama.